Bwana, baada ya kupigwa kwa Karim Mandonga, bondia huyu kutoka Morogoro, na Shabani Kaoneka, yamezuka mambo mengi sana. Sisi watu wa Morogoro, nikiwemo mimi Alwatan Abdulaziz, kwetu Morogoro Mikumi. Sasa nimeona kwamba nimpigie Twaha Kiduku, nimpigie simu, amelitazama vipi ili pambano. Watu wengi wanashauri Twaha Kiduku wamchukue Mandonga, amweke gym, waweze kufuana fuana vizuri, ampandishe kule milimani. Siku moja Mandonga kama kauli yake anavyosema atakuja kuwa mtu, aje auwe mtu ulingoni. Twaha Kiduku anasemaje? Njoo usikilize mahojiano yangu mimi na Twaha Kiduku. Kabla sijazungumza naye nikujuze tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Wanapatikana pale Buguruni, Chama, Dar es Salaam, wenye ofa nzuri kabisa ya kukuruhusu mteja kuwekeza pesa kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni ya Josen Traders, kisha uweze kununua vifaa vyako vya ujenzi ikiwemo mbao, mabati, nondo, rangi na vitu kadha wa kadha. Huyu hapa Twaha Kiduku, mwamba huyu hapa. Shosho.
Sure, niambie babu.
Safi mzee wangu. Bwana, mwezi wa 9 unakaribia na pambano lako linakaribia la kule Mtwara. Unaonaje? Joto likoje? Siku zinavyozidi kwenda, upo sawa Kiduku?
Nipo kwenye maandalizi, najiandaa vizuri, kwa hiyo kwa kumwomba Mwenyezi Mungu tunajua baada tupo kwenye maandalizi bado.
Sawa sawa. Nimekupigia simu bwana, sisi Mpenja TV tumefurahi sana, tunaona ngumi zinaendelea vizuri sasa hivi, mabondia kila siku wanazaliwa wapya, hasa katika mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Hata mimi ni mtu wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro unazidi kutambulika. Kuna kijana Karim Mandonga, sijui umetazama pambano lake la jana?
Nimetazama.
Mandonga, mtu ambaye anawakilisha Morogoro, unamzungumziaje Karim Mandonga? Kwa wakati mfupi amekuwa maarufu sana.
Kikubwa tu alisema mazoezi aje kufanya vizuri. Afanye mazoezi aje kufanya.
Wengine labda wanatamani kuona Mandonga watu wa Morogoro, mabondia Morogoro wanashirikiana, labda Twaha Kiduku unaona popote pa kumsaidia Mandonga hata kumweka katika jimu yako?
Nitamtafuta.
Utamtafuta?
Nitamtafuta.
Inshallah, sisi tunaomba dua Twaha Kiduku, watu wa Morogoro muendelee kuungana, mambo yawe vizuri.
Sure.
Chochote cha ushauri kwa Mandonga?
Afanye mazoezi, atafika mbali.
Afanye mazoezi. Kingine ndo hivyo tu, Twaha Kiduku tumemaliza.
Nasema afanye mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu atafikia malengo.
Atafikia malengo. Ongea sasa na mashabiki wako Twaha Kiduku kuelekea pambano lako la Mtwara hiyo tarehe 3 mwezi wa 9.
Kikubwa ndugu zangu waje kunisupport na sisi tupo kwenye maandalizi na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabakia Tanzania.
Inshallah.
Makulinda mako stamina bendera chuma mlingoti chuma. Shosho.
Nikushukuru sana, nikutakie wakati mwema, uendelee na shughuli zako Twaha Kiduku.
Inshallah.
Shukrani. Mwanamichezo, huu ni ujumbe wa Twaha Kiduku kwa Karim Mandonga. Amemshauri afanye mazoezi, lakini pia anasema atamtafuta Twaha Kiduku, atamtafuta Karim Mandonga waweze kushauriana, na huenda Karim Mandonga akajiunga katika kambi ya Twaha Kiduku. Itawezekana vipi hii? Je, katika pambano hili la mwezi wa 9 tarehe 3 huko Mtwara ambalo anakwenda kupigana Twaha Kiduku, Mandonga atakuwepo ama Mandonga tumtafutie bondia ambaye wengi wanashauri kwamba bondia ambaye anaweza akapigana na Mandonga? Mimi kabla sijakuaga mwanamichezo, ni kupeleke kwenye ukurasa wa Ali Kamwe. Ali Kamwe ni mtu wa karibu sana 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 na Karim Mandonga. Amemposti bwana. Watu wametoa mpaka nyimbo za Mandonga. Nitakuplayia hapa nyimbo moja ikisema Mandonga tutaipeleka wapi sura yetu? Umetuahidi sana Mandonga.
Watu wengi walikuwa nini Mandonga tutafanya nini Mandonga Mandonga tutakwenda wapi Mandonga? Sura zetu tutaziweka wapi? Hakuna tulia kwa wenzako. Aye Mandonga, umetuaibisha Mandonga, tutakwenda wapi? Tulishafanya matanuzi, tulishajisifu sana.
Ali Kamwe huyu hapa. Ali Kamwe bana, mara baada ya Mandonga kupigwa, Ali Kamwe akaposti. Kuna clip hii inasema, msikilize Mandonga kwanza anakwambiaje?
Unaitwa katagori huo. Maelezo yake ni ndonga ni ngumba. Yaani wanasongea waje kuangalia mchezo mpya unaitwa katagori huo.
Alikuwa anataka kuonyesha mchezo wa katagoli. Hivyo Ali Kamwe ameweza kumposti, anamwambia kaka, tumeuona huo mchezo wa katagoli ambao umepigwa.
Kuna clip nyingine hapa inasema mwanangu hadi ulilia. Ally Kamwe anamwambia hadi ulilia kweli? Mandonga alilia, kuna sehemu alilia. Basi nikusomee comment hapa. Hassan Bumbuli kutoka Yanga amecomment akame, nilikwambia. Ina maana Bumbuli alimwambia kwamba huyo Mandonga hamna kitu na atalia, na kweli amelia. Lakini kuna comment kutoka kwa Frank Yanga anasema huyo si ndio bodyguard wa timu yenu ya Eastern United, amepigwa hadi amelia. Ndio hivyo bwana. Lakini kuna mtu anaitwa MC Mboneke anasema kwamba ndio maana mimi sipendi ugomvi. Lakini kuna official Judy pia kutoka Morogoro anasema mshaurini Mandonga kuwa hata kilimo nacho ni kazi. Kuna Nurdin Msindo anasema hata kama tunaomba pambano la marudiano. Mwanamichezo, upo tayari kuona pambano la marudiano kati ya Karim Mandonga na Shabani Kaoneka? Kama upo tayari kama mimi ambavyo natamani, weka komenti yako hapo ili na mimi nijue kwamba wangapi tunahitaji Mandonga aweze kupigana. Lakini pia achana na ukurasa wa Ally Kamwe, njoo katika ukurasa wa Sauti ya Radi. Baraka Addison Mpenja, huyu mtangazaji mashuhuri kweli wa kabumbu hapa Tanzania, mara baada ya Mandonga kupigwa akaposti bwana Baraka Mpenja akasemaje? Mwanangu Karim Mandonga mtu kazi, mtumbwi wake wa vibwengo umetoboka, yani mtumbwi. Mandonga na kauli yake moja inasema kwamba Shabani Kaoneka safari umedandia mtumbwi wa kibwengo. Sasa kuna comment nyingi hapa ikiwemo comment ya mtu anaitwa MC Mboneke pia akasema ndio maana mimi sipendi ugomvi. Baraka Mpenja akareply akasema acha uoga kijana. Mtu akasema wewe na Ahmad Ali Misri kule alikuwa upande wa Mandonga. Hata msemaji wa Simba pia Ahmed Ali ameweza pia kuandika kitu. Achana na hii ya Baraka Mpenja, nikupeleke kwa msemaji wa Simba Ahmed Ali, kisha nitamaliza na ukurasa wa Haji Sunday Manara. Ahmed Ali hapa ameandika kwa kuposti hii picha ya Mandonga, anasema nyie mnacheka, mie nimelia sana, Mandonga kapigwa KO. Mandonga kitu alichopigwa ni technical KO, TKO. Ndio hivyo sasa. Jemedari Saidi Kazumari naye ameweza kucomment, huna bondia somo. Ahmed Ali akamjibu Jemedari Saidi, nadhani angetafuta shindano la mikwara. Yaani tuweke mikwara tu, watu wachimbane mikwara kisha ndo wapigane. Huu ndio ushauri wa semaji la Simba. Lakini kuna mtu anaitwa Msitu namba 9 anasema nilichogundua Mandonga akifumuliwa watu wanafurahi mno kuliko akishinda. Hili nao amegundua mwanamichezo, mimi nadhani hivyo. Yaani Mandonga kupigwa kwa Mandonga kumemfanya amekuwa mkubwa zaidi kuliko angeshinda. Au unaonaje mwanamichezo? Lakini pia ipo comment ya Rizi Classic anasema wa mchongo kama wale wa kule makumbusho kilichowakuta usiku huu jamani. Watu wanaweza kucomment sana. Anasema kaka Ahmed Ali mwambie Sako Chama Okra tunataka makombe msimu mpya. Watu wengine wanaweza kucomment kuhusiana na nini? Na ndondi. Jemedari Saidi Kazumari hajaposti. Jemedari Saidi Kazumari amemposti Kidunda, amemposti pia Mandonga, anasema humu hamna bondia, atakuja kufia ulingoni, hajui lolote zaidi ya maneno mengi, ana uwezo mdogo sana, angeweza kufia ulingoni. Shabani Kaoneka ni bondia haswa. Akamtagi Ally Kamwe, Kaku Ally Kamwe, bondia wa mchongo, promo kubwa. Haya ni maneno ya Jemedari Kazumari. Lakini tumalizie na kwa El Bugatti, Haji Sunday Manara ameandika nini kuhusu Karim Mandonga yeye? Haji Manara bwana amemposti mara mbili Karim Mandonga. Mara ya kwanza ameposti amesema, why Mandonga, why Mandonga, why? Nimelia sana hapa. Kwa nini Ndonga? Ina maana yale maneno yako yote ni tambo hewa. Mandonga please, tafuta mnyonge wako tumle nyama. Halafu macho ukiwa unatoa hivyo ndio unatupa nguvu ya kujua utashinda. Ukiingia ulingoni sijui nini kinatokea kwako. Yaani Mandonga akiwa anaongea na huku anatoa macho, sisi tunapata morali, tunajua kwamba anaweza akashinda. Mandonga au ucheze na mimi mechi moja ili usuze nyota. Yaani Mandonga acheze na Haji Manara, at least basi aweze kumpiga. Kuna simu bwana Mandonga alikuwa amepigiwa na rafiki yake mmoja. Baada ya kupigwa Mandonga alisema hivi, haya maneno alizungumza maneno haya hapa.
Kama unaona kazi rahisi, pandeni ulingoni nyinyi wenyewe muone sasa kama mtaiweza ile shughuli. Mchezo wa ngumi sio kila siku unaweza ukashinda. Kuna wakati lazima upigwe. Kuna wakati mchezo wa ngumi ni sawa sana kuingia kinyume nyume kwenye geto la Popobawa, mdogo wangu.
Halo.
Mdogo wangu Mtengile.
Naam.
Punguzeni maneno. Mbona mnacheka sana mimi kukandwa? Swala la kukandwa ni la kawaida katika mchezo huu. Na sio kila ukipigana ngumi utashinda. Huu mchezo kuna kushinda na kushindwa. Huu mchezo pia kuna draw. Ni sawa sawa kama nilivyokuambia kwamba unaweza ukapanga
Mandonga amemshauri mtu, anasema nyinyi mnaomsema kama mchezo wa ngumi mnauona rahisi, pandeni nyinyi ulingoni tuone mtafanyaje. Basi mimi sina lingine la ziada na kutakia utazamaji mwema video zote zinazofuata Mpenja TV. Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, Robi Sportswear, tunadhaminiwa na Vunja Bei, Ndambo UPVC and Glass, lakini pia tunadhaminiwa na Josen Traders. Nikutakia utazamaji mwema. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, mwenzangu ni Asha Kabuga.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV safi sana.
Tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV safi sana.
Tunazungumza michezo.